Ngoma ana ngoma inaitwa Controller, jamaa anaitwa Dhahabu, anasema na mmoja kati ya washikaji kinoma noma ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava. Kama umeisikiliza Controller vizuri, utagundua kwamba jamaa ana sauti na ana uwezo mkubwa wa kuandika. Tunapiga naye story bana hapa kwenye DSM Flavor. Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Poa bro, namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mzuka ni vipi?
Mungu anasaidia.
Ongeza sauti usikike mzee wangu, uko chini sana.
Nasema Mungu anasaidia.
Au vipi?
Yeah.
Kwa nini umeamua kutoa goma linaitwa Controller?
Nimeamua kutoa ngoma inaitwa Control kwa sababu ukiangalia kizazi cha sasa hivi mapenzi yametawala sana. Yeah, kwa hiyo nikaona vizazi vya sasa hivi.
Vizazi vyenu hivi au sio? Ndio vizazi vyenu au?
Yeah, ndo maana yake.
Oh.
Yeah.
Kwa nini mapenzi yametawala sana?
Unajua mapenzi yametawala kutokana na watu wengi sasa hivi kwanza wanaumizwa wengi, yaani mapenzi kiufupi yani ametawala kiufupi, ametawala dunia yani kwa kipindi hiki mapenzi yametawala sana. Yani nashindwa nikuelezee vipi bro, lakini mapenzi yametake cover.
Sawa.
Yeah.
Wewe kwenye Controller au sio bana, umeielezeaje?
Yeah.
Labda tuanzie hapo.
Kwenye Controller mimi nimemuelezea binti ambaye sichoki mimi kumtazama, sichoki kumwangalia. Yani ni binti ambaye muda wote nikikaa ananichanganya sana. Yeah.
Sawa. Hivi safari yako kabisa ya mziki kuanza rasmi kuanza kuimba mziki au sio bana, kufanya kazi ya mziki ilikuwaje kwaje mpaka ukajiingiza kwenye mziki?
Nakumbuka nilikuwa darasa la 6. Kuna kakaangu mmoja alinisikia naimba, nilikuwa naimba imba tu nyimbo tu, akaniambia, mdogo wangu mbona kama una kitu fulani lakini hutaki kujipambania? Nikamwambia kwa nini bro unasema hivyo? Akaniambia unaonekana una kitu, hebu jaribu kupambania kitu ambacho kipo nacho. Kuanzia hapo nikaanza kuhaso na baadhi ya watu mtaani wakaniambia, mdogo wangu mbona una kitu na sauti nzuri, unajitahidi kuandika. Nikaona anyway basi itabidi na mimi nikazani na kitu Mungu alichonipa. Yeah.
Sawa. Ngoma ya Controller tayari ishatoka. Hii ngoma ilitengenezwa kwa studio gani na producer alikuwa nani ambaye ameproduce hii ngoma?
Hii ngoma imefanyika Mbezi na aliyoproduce hii kazi inaitwa D-Beats. Yeah.
Kwa nini ukaamua kumwamini D-Beat ambaye ndio kama producer ambaye anakuja hivi na nahisi kwamba ni producer mpya au vipi?
Yeah, ni producer mpya pia. Kuna ngoma kafanya, kuna ngoma In the Morning ya Obit Makaveli na Wanangu wa Obit Makaveli.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo humo ndio kusababisha kwamba wewe muaminie kwamba anaweza kufanya kitu na ikawa kikali kama hicho alichokifanya.
Yeah, ni hivyo, lakini kingine pia yeye aliniamini kwa sababu alinikuta studio tu, nikawa natunga tunga, akaniambia mbona dogo nimekukubali una kitu tunaweza kufanya kazi. Nikamwambia sawa brother, kwa sababu kwenye mziki pia ni kusaidiana vile vile.
Kwa hiyo mchongo ulikuwa ni kuaminiana. Wewe ulimwamini na yeye akakuamini.
Kuaminiana. Yeah.
Mwisho wa siku mkaaminiana mkalipua jambo au sio bana, ambao ndio Controller au sio bana?
Yeah.
Good good, haina gashigidi, mpango amekaa sawa. Bado unasikiza DSM Flavor kama kawa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na hapa ni Sinza Mori, Dar es Salaam Tanzania. Nyuma ya kamera yuko Mnyamwezi anaitwa Saleh Ali Paula, lakini pia mtu mzima Amosi ndio anasimamia mpango mzima kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Sasa niambie, safari yako tayari ishaanza ya muziki au sio bana?
Yeah.
Ndoto zako zinaota wapi?
Of course kwa mimi bwana, ndoto zangu natamani sana nifike mbali, yani outside, yani tofauti na Tanzania, nifike mbali. Nifike yani mipaka, niweze kufika mipaka ya mbali like kama brother Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny and the other musicians in Tanzania.
Yaani kama hao ambao umewataja, Rayvanny umemtaja, Harmonize ukamtaja Diamond Platnumz, kwako wewe kwa mfano unatokea mmoja kati ya hao anakupa nafasi ya kufanya naye collab, au sio bana?
Yeah. Yeah. Yeah.
Unategemea collab ya nani ambayo itakusogeza zaidi kuliko mwingine yoyote katika hao watatu?
Bro, mimi naona kila mtu ana, siwezi kuchagua ni nani kwa sababu kila mtu ana kitu chake na kila mtu anaweza kanifikisha pale ambapo ninapohitaji kufika. Kwa hiyo siwezi kusema ni nani, ila akitokea kati ya wao nitakubali tu kufanya naye kazi mtu yoyote. Yeah. Yeah.
Kwani kati ya hao watatu nani anaimba sana kushinda mwenzake?
Say bro, mimi naona
Kwa upande wako yani, nani anaimba sana kushinda mwenzake au sio bana?
mimi ninavyoona ni ya kila mtu anaimba ya
Kila mtu anaimba tunajua. Kila mtu anaimba tunajua. Yaani anaimba yani mpaka wewe anaona des, huyu jamaa anaimba sana ba.
Konde Boy.
Konde Boy.
Yeah.
Kwa nini Konde Boy anaimba sana kushinda Diamond?
Konde Boy Sijasema kwamba anamshinda, no, ila kwamba sawa, lakini katika favorite yangu nimeona ni yeye.
Si anaimba sana katika hao watatu Konde Boy.
Yeah, lakini sio kwamba anamzidi, hapana, ila kwa binafsi mimi.
Yaani kitu gani ambacho anamzidi Diamond na anamzidi RAYVANY, Konde Boy uliyomtaja wewe? Ndio mimi nataka nifahamu hapo kwa upande wako, sababu wewe naye ni mwimbaji hapo, umevutiwa na Konde Boy kwa uimbaji wake.
Yeah.
Sasa nataka tujue ni kitu gani ambacho anacho Konde Boy, Diamond hana na RAYVANY hana, ndicho ambacho kimekufanya umchague wewe.
Yaani mimi Konde Boy ninachomkubali sana sana, nyimbo zake nyingi akiimba, anaimba kwa hisia sana. Yaani anaimba kile kitu ambacho raia ambao wamekaa yani wapo majumbani, ndio vitu ambavyo vinaotokea, yani kwamba ule ujumbe anaotoa katika watu hawa kwenye jamii, yani ujumbe anatoa kwenye jamii ndio anauvaa yeye. Kwa hiyo yani sometimes nikimsikiza naona brother mbona anafanya vitu ambavyo vya tofauti kidogo. Lakini sijasema kama wengine hawafanyi, hawa wakubwa wanafanya, lakini kwa mimi amenivutia Harmonize Konde Boy. Yeah.
Sawa. Huyu ni mwanamuziki anaitwa Dhahabu, anasema alivutiwa sana na Konde Boy na ni mwanamuziki ambaye anaimba na kugusa nyoyo za watu kabisa. Au vibana? Sasa ngoja nimuulize swali moja. Umeona kapo ya mtu mzima RAYVANY, au sema bana RAYVANY na Paula.
Yeah.
Wewe unaiona wapi ile kapo?
Bro, unajua bwana mahusiano
Si tumeimba mapenzi hapa.
sawa, nasema kwenye swala la mahusiano ya watu sijapinga.
Na wewe si kijana. Na Mungu kakubariki una macho mawili na unaona yanayoendelea kwenye mitandao.
Yeah. Ndio.
Hebu tuambie kuhusiana na Paula na RAYVANY. Unadhani kapo yao inaweza kafika wapi?
Kwa mimi binafsi siwezi kujaji sana, lakini mimi natakia kila la heri tu. Sababu siwezi kusema itafika sehemu gani, kwa sababu yale ni mapenzi. Unaweza kusema bwana wale naona, unaweza kusema hawa watafikia hapa tu kiwango hiki, watu waendelea, lakini huwezi kujua wao wenyewe wana mipango gani na mapenzi yao na mahusiano yao.
Au vipi eh?
Yeah.
Lakini hapo hapo tuami sana, kwa sababu tumeona juzi bwana Kajala ambaye ni mama yake Paula anamsindikiza mwanae uwanja ndege ili kuelekea masomoni nje ya nchi.
Yeah. Yeah.
Unadhani Paula kwa jinsi ambavyo umemwona kwenye mitandao ya kijamii, kwa wewe ulivyomuona, au sio bana?
Yeah, yeah.
Unadhani kweli shule itakuwepo huko kweli?
Unajua nipende kusema usipende kumjaji mtu kwa mambo yake ya nje. Unaweza kumuona Paula labda ana mambo fulani ambayo ajabu ajabu, lakini huwezi kujua yuko smart kwenye, japokuwa kuna ilitokea kuna kipindi kwamba yuko smart si darasani, lakini huwezi kujua kuna mambo gani aliyomkumba, labda kuna stress gani, lakini mimi nahisi anaweza akafanya vizuri kwa sababu bado ni kijana mdogo.
Au vipi eh?
Yeah, anaweza kufanya vizuri.
Sawa. Bwana mwanamuziki Dhahabu anaendelea kutuelezea kuhusiana na Paula na RAYVANY, lakini pia ametoa ushauri kwamba watu wasijaji vibaya bana, au sio bana?
Yeah.
Paula inawezekana kala mwewe nini kaenda zake kusoma na maisha kaendelea vizuri tu kwenye elimu, au vibana?
Yeah.
Lakini bado tunapiga story kuhusiana na mangoma yake. Hii jina la Dhahabu tumeona kabisa Prince Dully Sykes alilitumia kwenye ngoma yake inaitwa Dhahabu, akiwa anamshirikisha Jocelyn, au sio bana? Kama sikosei Mr Blue, na ndio Mr Blue pamoja na yeye mwenyewe Prince Dully Sykes, au sio bana?
Yeah.
Sasa wewe tumekuona unajiita mwenyewe kabisa ni Dhahabu. Kwa nini umeamua kujiita Dhahabu?
Of course kwamba jina la Dhahabu mimi ni jina la kwetu kabisa. Mimi naitwa Ramadhani Asmani Dhahabu.
Madini hayo mwanangu.
Yeah, nijaribu kumuulizaga baba kwa nini mimi, yani kwa nini jina letu lilikuwa Dhahabu? Akaniambia babu yangu alikuwa na vitu tofauti kidogo. Alikuwa ni yani alikuwa na yani kama prophet fulani yani. Ya alikuwa anatabiri vitu, yani mfano kama kijijini pale bwana, msimu huu msilime bwana, msilime zao fulani. Basi nyinyi wengine wakibisha wakilima lile zao, baadaye unakuta hawafanikiwi, yani wanapata hasara.
Wanapata hasara.
Sasa ndio pale akasema, huyu mbona kama Dhahabu, yani nadhani ndio jina lilianzia hapo baba alivyoniambia. Sasa nilimdadisi sana, akaniambia ila na wewe unavyoonekana babu, na babu pia alikuwa ni mtu wa ngoma ngoma, ngoma ngoma za asili hizi, mpiga piga sana hizi ngoma. Kwa hiyo akaona, akaniambia hata hilo jina wewe pia lina sababu pia hata kuja kwenye ukoo inawezekana pia wewe ipo siku utalibeba tukaonekana kwamba sisi ni dhahabu kweli.
Sawa. Wewe ni mwanamuziki ambaye tunategemea siku za usoni ukaja kulikamata soko la muziki hapa nchini Tanzania.
Yeah.
Lakini pia wakati unaanza kama hivi ukiwa upcoming kama kawa, na kuna vitu fulani ambavyo unajifunza kutoka kwa wakubwa, lakini kuna vitu ambavyo labda katika kujifunza kwako vingine vinakukera na vinakuudhi kabisa wewe. Au sio bana?
Yeah.
Hebu tuambie ni kitu gani ambacho wanafanya wasanii wakubwa unahisi wanakosea sana, unatamani leo kuwarekebisha kupitia +255 Global Radio kwenye kipindi cha DSM Flavor.
Ya mimi Kwa kweli yapo mambo mengi yanayonikarahisha, lakini mojawapo kufanya kama tuseme kuna mziki, kwenye mziki labda unakuta kama kipindi hiki cha mapiano. Ya. Kwa hiyo tunaacha ile asili yetu ya Bongo Flava, labda tunakuja yani inapokuja mziki, yani mziki unapokuja wao wanaupokea kama ulivyo. Ni kuona sisi unakuta wa underground tunajifunza kutokea kupitia wao. Unakuta wamefanya ngoma fulani ambayo sio ya design hiyo ya kipindi hichi cha sasa. Labda kama hii ya mapiano. Unakuta watu hawaipokei kwa sababu sio muda wake huo. Ni sawa, lakini sasa sio mziki wetu. Yeah.
Kwa maneno hayo unamwambia Diamond Platnumz, maneno hayo unamwambia Harmonize, maneno hayo unamwambia Rayvanny, maneno hayo unamwambia Whozu, unamwambia Marioo, kwamba mtindo wa kuchukua muziki ya watu wengine kupromote kuliko muziki wetu kwamba wanakosea, au vipi bana?
Wanakosea, lakini wanakosea kwa namna nyingine, lakini kwenye biashara wako sahihi.
Kwenye kukuza muziki wetu wa Tanzania Kwa hiyo hebu toa neno moja kwako kwa hao wanamuziki ambao wanafanya hivyo kusupport muziki wa nchi nyingine, sababu amapiano ni muziki ambao unatoka South Africa, au sio bana?
hawako sahihi. Yeah.
Na Bongo tuna muziki wetu.
Yeah.
Au sio bana, kuna masingeli, au sio bana, kuna muziki fulani wakati wa kibongo ambapo kama ungekuwa umepromote kwa maana tungetengeneza kuendeleza kuipandisha bendera yetu ya Tanzania na watu wengine pia wangefuata kutoka kwenye muziki wetu. Sio sisi kufuata kwenye muziki wao, au vipi?
Ndio.
Hebu wape neno kama msanii ambaye unakuja kwenye game.
Mimi kama ninachoomba wakubwa zangu kwamba tushikamane hivi tuweze kusaidiana sisi kama sisi tuweze kufikisha mziki wetu mbali. Inamaanisha siku unasikia Bongo Flava anaimba labda South Africa, anaimba Nigeria, anaimba Kenya, anaimba Uganda. Unajua unakuwa yani unajisikia kumbe na sisi tupo, yani tunasikika kwamba kumbe vitu tunavyofanya sisi wengine wanakuwa wanavutiwa navyo. Kwa hiyo mimi nachoomba sisi tubezi sana kwenye mziki wetu, lakini siwezi kusema tubezi kwa sababu kuna biashara, lakini neno langu kwamba tuweze na sisi tuukuze huu mziki wetu.
Okay. Mimi nadhani umeongea vizuri. Ngoja tupite na ngoma yako. Hebu pita nayo tuone tunakuaje hapa.
Yeah, once again on it, yeah.
Chuma hicho hapo.
Oh, na, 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 na. Control, shali control, control.
Chuma.
Ani shali control, shali control, control.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.